Mara baada ya kitovu cha mtoto mchanga kuweza kuanguka, tunajua kwamba kwa kawaida kitovu cha mtoto mchanga tokea umeweza kujifungua yule mtoto wako mpaka anapofikisha umri wa wiki 2 au ndani ya zile wiki 2 za mwanzo, kitovu kinakuwa kilishatoka. Kuna wengine kinaweza katoka siku ya 5, wengine siku ya 7, wengine siku ya 10, lakini kwa kawaida kabisa haitakiwi kuzidi wiki 2. Sasa kuna swali ambalo niliuliza kwamba kitovu hichi ambacho kimeweza kuanguka inatakiwa kiwekwe wapi? Kitupwe chooni au kifukiwe au kipelekwe wapi? Kulikuwa na imani nyingi sana ambazo zimeweza kusemwa na umuhimu wa kitovu kwa mtoto mchanga mara baada ya kitovu hichi kuweza kuanguka kinatakiwa kihifadhiwe vizuri na vitu kama hivyo. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Swali hili lilikuwa linaulizwa kwamba huko kwenu baada ya kitovu kuweza kuanguka kinatakiwa kile kipisi ambacho kimebaki au kile kitovu ambacho kinakuwa na ile cord clamp kinatakiwa kiweze kuwekwa wapi, au kinatupwa chooni kama kawaida au kinafukiwa na vitu kama hivyo. Kulikuwa na majibu mengi sana ambayo baadhi ya watu ambao wananifuatilia hapa YouTube waliweza kuyajibu. Lakini kwa mfano mtu wa kwanza alisema kwamba tunahifadhi sehemu salama, maana wanasema ni hatari sana, ukikipa mwenyewe macho unapofuka. Pia huwa tunakitumia wakati mtu anaumwa majipu kwa kusaidia jipu liive haraka. Sasa umeona, kwa hiyo hao huwa wanahifadhi lakini pia wanatumia kama dawa. Hiyo ni imani ya kwanza. Lakini pia kuna mtu alisema kwamba sisi huwa tunakihifadhi sehemu nzuri, hatutupi, kwa sababu ukitupa ni makosa. Vile vile kuna mtu mwingine alisema alipewa na mke wake lakini akakitupa, basi mambo yakawa yameisha. Lakini pia mmoja wapo akasema kwamba unachimba shimo, utasema tu bismillahi, lakini pia kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kama comment nyingi sana ambazo wengi waliweza kuzisema. Wengine walisema kwamba huwa tunatupa chooni dokta, wengine tunafukia chini ya ardhi, wengine tunatupa tu dokta, tunafukia tu dokta na vitu kama hivyo. Lakini pia akasema ukitunza ndani, wahenga walisema kuna ugonjwa akiugua mtoto kitahitajika kitovu chake. Unaona kuna vitu kama hivyo. Lakini pia wanatupa tu chooni. Lakini pia kuna mwingine alisema kwamba wao huwa wanatupa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kuhusiana na kitovu. Wengine wamekuwa wakisema kwamba kitovu kile baada ya kuweza kuanguka huwa wanachimba shimo, wanafukia, lakini pia juu wanapanda mti. Kwa hiyo anapochimba shimo hapendi mtu mwingine aweze kumuona, kwa hiyo anakuja anapanda mti. Lakini pia kuna wengine ambao walisema inatakiwa kiweze kutupa chooni. Sasa kuna wengine wamesema kwamba inatakiwa kitupe chooni, choo ambayo inatumika na watu ambao ni watu wazuri, kwa sababu kuna watu ambao hawako vizuri kiimani. Kwa imani kuna watu ambao si wazuri sana. Sasa kwenye baadhi ya vyoo huwa vinatumika na hao watu, kiimani inakuwa inaleta changamoto. Na wengine wanasema kwamba kitovu kinabeba maisha ya mwanao, kwa hiyo mwisho wa siku kitovu kinaweza kika kama kilihifadhiwa vibaya au kilipewa kwa watu ambao ni wabaya, basi unaweza ukapoteza maisha au future ya mwanao kwa sababu tu ya kitovu ulikosea kuweza kumpa mtu ambaye hakuwa sahihi wa kuweza kupewa hicho kitovu. Lakini pia wengine wamesema kwamba wao kama nilivyosema wanakitupa tu chooni, wanakiflashi, wengine hawafuatilii hayo mambo, anakichukua tu anaweka kwenye takataka, anakienda kukidampu kwenye majalala ambayo ni ya takataka. Wengine wamekuwa wakichukua na kuweza kukihifadhi kwenye box ambayo ni nzuri, sehemu ambayo mtu mwingine hatofikika, na inakuwa ni siri kati ya nafikiri baba au mama wa mtoto, inakuwa ni hiyo siri ambayo mtu mwingine hawezi kuweza kufikia. Japokuwa kulikuwa kuna maswali kwamba endapo kitokea mmoja wapo ya hao ambao wameweza kuhifadhi hicho kitovu akafariki, itakuwaje kama wengine wakiweza kukiona, itakuwa ni changamoto na vitu kama hivyo. Sasa ningependa uweze comment hapo chini kwamba nyinyi huko kwenu kitovu huwa mnafanyaje? Lakini mimi kitaalamu ninavyofahamu ni kwamba kitovu nakichukua tu baada ya kutoka, unaweza ukakidampu chooni, maana kwamba ni sehemu ambayo mtu hawezi kufikika. Lakini wengine wamesema kwamba ni imani kubwa, lakini pia kinatakiwa kuweza kuhifadhiwa kwa sababu kinatumika kuweza kutibu magonjwa mbalimbali. Sasa issue hii imekaa kiimani sana, hususan huko Afrika. Wengi wamekuwa wakifikiri kwamba kitovu mara baada ya kukauka inatakiwa kihifadhiwe katika mazingira ambayo ni mazuri na inatakiwa kiheshimiwe kama kiungo kingine ambacho cha mwanadamu kinaweza kuheshimiwa. Japokuwa wengine wamesema wanaweza kukiheshimu kwa kuchimba sehemu ambayo ni nzuri na kuweza kukifikia bila mtu mwingine kuweza kujua. Sasa kuna mambo mengi ambayo mimi kiukweli nimejaribu kuangalia nikaona kwamba kumekuwa na issue ya imani zaidi. Na je, kwa wale ambao watu wa imani, wale watu ambao wanamtumikia Mungu, nataka nione komenti zao hapo chini ili niweze kuendelea kujifunza kuhusiana na hichi kitovu. Lakini pia kuna wengine ambao pengine hawajui, ni watu ambao Labda wanatarajia kuwa wajawazito, wanatarajia kuwa wakina mama wa baadaye, waweze kujua kwamba kitovu kinabeba nini, lakini pia imani yake ikoje. Na kwa upande wa Mungu, wale ambao wako ni watu wa Kikristo, wale ambao ni watu wa Kiislamu, kitovu huwa kinaashiria nini na kimebeba nini? Ni kiungo cha kawaida kama kidole tu kikikatika, au ni kiungo ambacho ni cha heshima? Tunasema kwamba kitovu ni kiungo ambacho cha muda mfupi ambacho huwa kinakuwa ndani ya miezi 9 ile toka mtoto anapokuwa tumboni. Kwa hiyo baada ya kuweza kujifungua kinakuwa hakina kazi tena, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni anakuwa hapumui kwa kutumia mapafu, anapata ile hewa safi na hewa ambayo chafu inatolewa kwake kwa kupitia ule mrija wa kitovu ambao umeunganishwa na kondo la nyuma. Sasa mtoto huyo anapokuwa ameshaweza kuzaliwa, akalia kwa mara ya kwanza, akatanua mapafu vizuri, mwisho wa siku anakuwa anaweza kupumua vizuri kwa mapafu. Mwisho wa siku kitovu kinakuwa hakitumiki tena. Sasa kitovu baada ya muda wa wiki mbili au ndani ya siku kadhaa huwa kinaweza kuanguka na kukauka vizuri, na mwisho wa siku kinaanguka. Kinachobaki kile wanasema kwamba ni kitu cha muhimu sana kuweza kukitunza kiimani, pamoja na kwamba tunakiona ni kitu ambacho tayari kimesha kazi yake imeisha, kinatakiwa kiweze kutupwa labda chooni, kufukiwa au kutupwa majalalani au kisichukuliwe manani. Sasa kwa nini kinatakiwa kuchukuliwa manani? Naomba ukomenti hapo chini na mimi niendelee kujifunza. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, labda kuna swali ambalo halihusiani na hii mada, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Lakini kuhusiana na imani ya kitovu pia unaweza kukomenti hapo chini ili niendelee kujifunza kupitia imani, lakini pia na uzito wa kiungo hichi ambacho kinakuwa ni cha muda mfupi, lakini kina umuhimu mkubwa sana katika future ya mtoto wako ambaye umeweza kujifungua. Au kuna wengine ambao hawana imani kabisa, wao wanachukua tu kile kitovu anakiweka chooni, ambacho na mimi nafikiria hivyo kwamba wanachukua tu kwa sababu ni kiungo ambacho tayari kimeshaisha, hakina kazi, kwa hiyo nakiweka sehemu ambayo utakifunika au utakiwekaje, utakihifadhi. Kuna wengine wamesema kwamba watakihifadhi, na mimi ninavyojua ni kiungo ambacho kimeshaisha kufanya kazi yake, kwa hiyo kinatakiwa kiwezwe kutumbukizwa chooni ili mtu asiweze kufikia au kisifikiwe na wanyama wa aina yoyote ile. Lakini kuna wengine wamesema kutupa chooni ni changamoto, kwa sababu kuna baadhi ya watu na imani zao wanatumia choo katika kufanya mambo yao. Sasa mimi sifahamu kuhusiana na imani, nimezungumza kuhusiana na kitaalamu kwamba unaweza ukadampu kule kwa sababu ni kiungo ambacho kinakuwa hakina kazi tena. Sasa wewe kama kuna uzito, naomba comment hapo chini na mimi niendelee kujifunza kuhusiana na imani yako, kwamba ni muhimu sana kuhusiana na imani yako, labda kuweza kuhifadhiwa au kuweza kutupwa chooni au kuweza kufukiwa kwenye shimo, na mwisho wa siku ukafanya kitu kingine hapo juu, ukapanda mti na watu wasiweze kujua. Wengi wamekuwa wakiniuliza swali kuhusiana kwamba wanakuta mtoto ni mchanga, labda ana mwezi mmoja na miezi miwili, lakini choo hapati. Siku nzima amekaa hajapata choo, ila anakojoa vizuri, anajamba, wala hamna changamoto nyingine isipokuwa tu ni kwamba yeye choo hapati. Kama unajiuliza swali hilo, basi unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kuhusiana na kwamba sababu gani ambazo zinapelekea mtoto kutopata choo na je, ni kawaida au si kawaida. Karibu sana.